Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Hopefully utakuwa ulikutana na ngoma ambayo inafahamika kama Kesho, na ni track ya Dragon akiwa amemshirikisha Piere. Ni kwa mara ya kwanza kabisa tunafahamu kwamba Piere anaingia kwenye game ya Bongo Flava. Karibu sana, hii hapa ni SamMisago Updates na hii hapa ni exclusive na washikaji zangu wawili, na mimi ndo update wako kila siku. I go by the name Danzo. Bana, inakuaje?
Bwana poa sana.
Kama kawa.
Fresh.
Piere, mambo vipi?
Mambo poa, mambo ni baridi juu kileleni.
Itabaki wapi? Good. Tukianza na wewe ambaye ndo mmiliki wa ngoma, right? Kwa nini wakati unafikiria fikiria wa kuwashirikisha, kwa nini alikuja Piere?
Piere kwanza ni rafiki yangu, ni mmoja wa watu ambao kabla ya kufanya maamuzi ya kufanya hiyo kazi nilijaribu pia kuongea naye. So nikamwandikia lyrics ya nyimbo. Verse ya kwanza kabisa ilikuwa aimbe yeye Piere. But kwa kuwa naye alikuwa busy kidogo na mambo ya entertainment, so aliniambia anaweza akatokea tu kwenye video. So ikawa hivyo akatokea kwenye videos. Yeah.
Bana, Piere ndo jamaa anakupigia simu, mimi nataka uimbe sasa. Nini kilikuwa kinakuja kichwani kwa mara ya kwanza sasa naenda kuimba?
Mimi siogopi, mimi siogopi. Unatakiwa usiogope. Ukiambiwa jambo usiogope. Mungu mwenyewe anaweza, utaimba tu.
Wakati anakutumia ile mistari ulikuwa unaamini kabisa yani zile vocal za zipo?
Yaani unatakiwa yani wewe uwe mtu wa juu, mtu wa kileleni, usiwe mtu wa kusita sita. Kila kitu kitakaa sawa na kitanyoka.
Katai. Unakutana na deals kama hizi za kushow up sehemu tofauti tofauti this time baada ya kupata umaarufu, ni wanakulipa au unaenda tu for fun?
Mimi nalipwa. Sio sasa unaendaje? Unaenda kutembea na maana? Unaenda mikoani na nini huko tu unaenda kupoteza muda. Si bora ukae tu nyumbani na nini basi.
That's one point. Na this time kutokea kwenye video kama ambavyo umetokea kwa jamaa kwa Dragon hapa, pia unakaa nao chini tunaongea pesa.
Ndio maana yake, hiyo ndio maana yake, ndio hivyo.
That's one point sana. Dragon, hii ni track yako ya ngapi?
Hii ni track yangu ya 4 kama sikosea. Yeah.
Track ya kwanza, ya pili, ya tatu ilikuwaje mpaka tunakupata hapa kwenye ya nne?
Zote naweza kusema zilifanya vizuri, ila hii imefanya vizuri zaidi kwa sababu ni kazi ambayo ipo kijamii. Na nashukuru watu wengi wameipokea kwa sababu siku hizi bana, kuimba kumekuwa kama kwa style moja tu. Kuna vitu ambavyo tumejaribu kuvisahau au tunavisahau, kama kuzungumzia mambo ya kijamii pia. Kama ulisha kusikiza ile ngoma, inazungumzia zaidi mambo ya kijamii. Inamzungumzia mtu ambaye amekata tamaa, inazungumzia mtu ambaye amefeli, hajui afanyeje. So inakuwa ni kama ngoma ya kumsupport, ya kumpa moyo yeye, asijione kwamba amedondoka.
Wakati mara ya kwanza nakutana na ile track, nikawa najiuliza huyu jamaa pengine anataka ngoma ipenye kwa sababu Piere sasa hivi yuko on top. Tunamuongelea sana jamaa, anaenda zake mpaka kwa nani huyu jamaa, huyu mchezaji huyu anaitwa nani?
Cha wanyama.
Wanyama. Kwa hiyo tukasema jamaa, kama unataka kupenya na ile ndege ile ufly naye, kwako unazipokeaje comments kama hizi?
Hapana, sio kweli. Sio kweli kabisa. Hilo siwezi kuafiki. Na
Na sababu haswa ya kutembea sasa na mwanetu Piere, au ni kwa sababu yeye yuko juu? So
Piere ni kakaangu huyo. Piere ni bro.
yeah.
So sehemu nyingi pia tunaweza tukawa pamoja. Mnaweza mkaona ni kwenye kazi tu ndio imeweza kutuleta pamoja, lakini viko vitu vingi vinaweza vikatuweka pamoja na Piere na mkaweza kuviona.
Some point. Bana, nisipouliza hili nitaulizwa na wana SamMisago. Kwa nini sijauliza? Piere, umekuwa maarufu sana, na uzuri ni kwamba umaarufu wako umeanza kukulipa mapema sana. Kuna washikaji wanapata umaarufu kwa miaka 20 afu ndo baada ya miaka 20 wanaanza kulipwa. Wewe umekuwa maarufu TikTok. Mbali na umaarufu wako kuja haraka na kuanza kulipa haraka, pia umekutana na vikwazo vingi sana pia. Kuna watu wanakusema vibaya, wapo ambao wanakusifia pia. Lakini still umekuwa strong sana. Umekuwa ukisimama kama hivi tunakuona you got the vibe, uko juu hivi. Spirit hii unaitoa wapi? Nini kinakufanya una still sustain mbali na kusemwa? Sometimes pia unasemwa na watu wakubwa wenye majina yao.
Mimi nachosema kwamba jambo moja, unajua huwa nasema hivi. Mimi namwamini Mungu.
Kwa hiyo kama namwamini Mungu basi kila kitu kitakaa sawa. Basi mimi nakuta mimi ni mtu wa kufurahi, ni mtu wa kucheka, ni mtu wa kucheza music na nini, nimeshakula gambe langu basi it's okay, it's okay, it's okay.
It's okay.
It's okay, it's okay.
Nakubali. Hazijawahi kukukata, labda umekutana nazo hizi zikafikia level zimekukwaza.
Amna, yani mimi ndio kama hivyo yani. Yani mimi mtu wa kucheka tu, wa kufurahi tu, music sana na nini nini.
Mtu akikusema wewe,
Atajua mwenyewe, atajua mwenyewe.
watu wanajifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Kwa mfano kama mimi najifunza vitu kama vitatu hivi. Moja, kwanza inabidi upende sana kitu unachokipenda, unachokifanya, I mean, kwa sababu wewe unapenda kula gambe. Lakini mbili, mimi naamini kwamba kila unachokifanya unaamini utatusulia umo umo, yani inabidi ukaze. Niambie wewe unajifunza nini kwenye maisha yako mwenyewe?
Kujifunza kwamba
Wewe yani wewe mwenyewe ukijiangalia, jana nilikuwa hivi, leo niko hivi. I'm learning something.
vitu vinabadilika tu, vinabadilika, kesho nakuwa hivi, kesho nakuwa hivi, kesho basi. Yeah, ni hivyo.
Sana ngoma gani unapenda kuzisikiliza? Za aina gani?
Mimi bwana, mimi ngoma yote mimi ikipigwa bwana, mimi nikishakula gambe langu na nyanyuka kwenye kiti nacheza. Yani ni hivyo, yani ngoma yote ipigwe, mimi nipigie tu ngoma yote.
Wewe umetokea huku kwenye kupiga piga mambo ya gambe nini? Wewe unapenda wale wanaopiga gambe wengine wajifunze nini kutoka kwako, kama hiki nachokifanya hiki ndio maana kiko hivi?
Wao wanaopiga gambe waangalie, je, PIERE mkorofi? Mbona tujamuona anavyopiga gambe akagombana na watu? Mbona tujamuona kutokana na au ana makovu makovu? Maana unajua mwingine akishakula gambe anaanza kutembelea ukuta. Sasa hilo gambe sijui analilaje yani. Unakuta kesho kashachubuka unaanza kushangaa, hapa nimefanya nini? Hajijui. Mwingine atumbukia kwenye mifereji, mwingine chemchem, chemchem unaelewa? Chemchem unakuta amekaa kwenye kiti, chemchem inatoka bila yeye kujitambua, chooni anaona mbali.
Anarudisha sana chenji.
Hajielewi. Sasa lakini wenzake sisi tunakula gambe kwanza saa 10 jioni mpaka saa 10 usiku tuko fresh mwanzo mwisho.
Na unavyokula ili gambe unapiga zako gambe safi. Asubuhi pia unapiga sana vinywaji, I mean kwa maana kwamba unakula vizuri pia.
Nakula supu yangu ya samaki fresh, maji kwa wingi nini. It's okay. Yeah, it's okay, it's okay.
Msanii gani ambaye ulikuwa unatamani sana kukutana naye na ukakutana naye kupitia hizi jokes zako?
Sikumbuki nimekutana na msanii, sikumbuki.
Na hii track sasa hivi imeandikwa Dragon X PIERE, kwa maana kwamba na wewe pia una mamlaka na ngoma. Tunategemea sasa mwanangu unaingia na wewe kwenye game tuanze kupiga mavoko na nini na nini.
Mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, yani na mimi lazima niwe mwanzo, yani juu juu kabisa, juu kileleni. PIERE ameshika mic amekuwa mwimbaji sasa. Mimi kila kona nipo, kila kona nipo.
Una rap ama unaimba?
Sio comedy tu, mwanzo mwisho, vitu vyote.
Una rap ama unaimba?
Si mtaona, si ndo ngoma, si ndo hiyo. Ndo tumeanza.
Huyu jamaa yuko too fun mazee, yuko too fun. Anyways, jamaa anafanya game. Ana ngoma 4 sasa hivi. Ngoma hii hapa hii mimi nauamini imeenda sana kwa sababu wewe upo mle ndani. Yaani hiyo kubalika hata. Una nini cha kumwambia sasa baada ya hapo, kwa sababu sio kila ngoma utakuwa unakuwepo.
Mimi nachomwambia akaze buti sawa sawa. Mungu atamsaidia na atakuwa juu kileleni, juu mawinguni kabisa. Chi! Ati nini?
Hiyo alamba lolo.
Ni moto balaa.
Bwana Dragon, cha kumalizia mazee, tumetalk mingi sana.
Yeah, sure. Kwanza kabisa nashukuru kwa watu ambao wameweza kusupport hiyo kazi yangu mpaka imefikia hapa, ikiwepo pia kaka mkubwa PIERE. Thanks bro. Kazi imeweza kwenda. Naomba tu wazidi kuisupport, izidi kutembea, izidi kwenda, kwa sababu bila nguvu ya umma haiwezi kusonga. So Watanzania wote waende sasa hivi nao kwenye YouTube, waka search mzigo ule Dragon featuring PIERE.
PIERE Konki Liquid. Nice. Tumalizane basi na hii hapa. Chochote ambacho unatamani kuambia wana SamMisago ambao wanakucheck sasa hivi.
Wana SamMisago. Wana SamMisago.
Ile pale kamera ile.
Wana SamMisago. PIERE Konki itabaki kuwa juu. Itabaki ni hatari fire, moto balaa.
Iyo.
SamMisago itabaki mawinguni, itabaki kileleni.
That's on point sana. Nice.
Yeah.
Bana, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe sasa hivi kwa kubonyeza hilo neno lekundu lililoandikwa subscribe, alafu unabonyeza kialama cha kengele kinachofuata, bila kusahau kutembea na sisi kupitia fan page zetu za Instagram na Facebook @SamMisago, na ile ya Twitter ni SamMisago TV. Sasa kuna kitu nataka nikusanue. Unajua Piere kwamba ana account ya Instagram sasa hivi inafahamika kama
Piere Liquid Kiswahili.
ziko nyingi sana unajua.
Ndio maana yani unajua kuna watu yani mji huu bwana una wajanja wengi. Unajua kuna kipindi mimi nilivyovunjika mguu, kwa hiyo ni mambo ya simu mimi kasitumii. Kwa hiyo wao wakajiwahi kwamba wao ndio Piere. Kwa hiyo mimi mwenyewe naziona zile. Alafu wala siwafuatilii. Siwafuatilii kabisa. Ila wenyewe watakutana navyo juu kwa juu.
Juu kwa juu.
Ila mimi siwafuatilii, kwa nini eti mnatumia nani zangu nani? Lakini cha kushangaza Mungu alivyokuwa ni mwema na ni ajabu.
Kwa ajabu.
Unakuta madili yananiteremkia sana mimi.
Aende kwao.
Hayaendi kwao, yananishukia mimi. Yakienda kwao, sasa watu unajua sasa hivi wameshtuka. Wewe ndio Piere? Anamwambia, basi naomba nitumie video call nikuone. Yeye anashindwa kufanya vile.
Sasa.
Akija kwangu mimi namtumia video call, tunafanya kazi.
Nice.
Kama hivyo angalia nenda Moshi, nenda Mwanza, namba zangu sijui umezipataje. Kwa hiyo ni uwezo wake Mungu mwenyewe.
Nice.
Umeona eh?
Na hizi account hazijawahi kukusumbua labda wakafanyia utapeli huko alafu ikaja kukusumbua wewe?
Hazijawahi kunisumbua isipokuwa wao wanakujaga wakipataga madili wananifuataga mimi, bwana kuna dili nimepata sehemu fulani bwana, sasa tunafanya. Nikamwambia sasa wewe si Piere bwana, nenda kafanye kazi. Wewe unaona gani kafanye kazi. Anakwama.
Kwa hiyo lazima arudi hapa.
Lazima arudi kwangu.
That's on point sana. Cha kumalizia, washikaji ambao wakimsikia Piere wanampenda, lakini wakiwa mbele za watu hivi, labda niko na Defighter, niko na Mo Black hapa, Piere ndo nani bwana? Washikaji kaa hao, tuna nini cha kuwaambia?
Mimi nasema jambo, mimi nakwambia ni tupendane kwa sababu wote ni kitu kimoja. Tusichukiane. Unamchukia nani? Sisi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi kukuchukia wewe.
Kweli.
Nikuchukia kwa sababu gani? Nikikuchukia sasa nimemchukia Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Lazima tuelewe hilo, lakini watu hawataki kujua. Mimi hii kitu mimi sijapewa, sijapata, sijachukua mwenyewe yani, sijaiomba, imekuja automatic, kanishushia yeye mwenyewe.
Yeah, imekuja. Wabada.
Imekuja na imefurika ndani yangu.
Nakubali, fanya kama ambavyo nimekwambia ili kuendelea kupata updates. Mimi ni yule update wako wa kila siku, Danzo. You got it.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.